Amen. Tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, naye ametujalia tumepata neema yake ya kipekee tena. Mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni, na tunaendelea na ratiba yetu ya siku 21 za maombi ya mfungo hapa madhabahuni. Watu wengi ambao wameendelea kushiriki, Mungu akubariki, huenda ni wewe. Mungu wa mbinguni aonekane kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni asinyamaze. Mungu wa mbinguni akutendee wema wake. Mungu wa mbinguni akukumbuke, na Mungu wa mbinguni ayatazame mahitaji yako na akupatie kwa kadiri ya maombi ambayo unaendelea kuyaomba madhabahuni wakati wote. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko siku ya 11 na tumepata neema kuikamilisha hivyo. Mungu ni mwaminifu sana. Kesho tunaendelea na ratiba nyingine, lakini naomba nikushirikishe neno hili, litakusaidia pakubwa kabisa. Litakusaidia pakubwa kabisa. Nataka nikuonyeshe muonekano wako kiroho. Watu wengi sana tumekuwa tukijidharau. Watu wengi tumekuwa tukijichukulia kawaida. Niseme tunajichukulia poa, ni kwamba sisi ni wale wale, labda kwa sababu ya mazingira tulionayo, labda kwa sababu ya watu tulionao wanaotuzunguka, labda kwa sababu ya maisha tulionayo, vitu tunavyomiliki vimetupelekea vinatudefine sisi ni kina nani. Nataka nikupe identity mpya. Nataka nikupe, niseme nini, utambulisho mpya kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Wewe ni nani kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa bahati mbaya sana, unajua kwa nini umeendelea kujichukulia kawaida? Unajua kwa nini umeendelea kujidharau? Unajua kwa nini umeendelea kujichukulia poa? Ni kwa sababu haujajua ile nafasi ambayo Mungu amekupa kwenye ulimwengu wa roho. Haujajua we ni mmoja kati ya viungo muhimu sana katika utendaji kazi wa Mungu. Yaani sijui niseme nini uweze kunielewa. Kuna namna Mungu hawezi kuoperate hapa duniani bila kuhusika wewe, bila kukutumia wewe. Na ndio maana kuna vitu haviwezi kabisa kutokea pasipo wewe kuomba. Maanake ni kwamba utakapoingia kwenye ratiba ya maombi, utakapoingia kwenye ratiba ya mifungo, unaruhusu nguvu za Mungu na kazi ya Mungu ifanyike hapa duniani. Lakini yote ni kwa sababu ya wewe umeomba, umechukua hatua ya kuomba. Mungu hawezi kufanya na Mungu hawezi kuingilia jambo lolote kwenye maisha yako bila wewe kuchukua hatua ya kumuomba. Unanielewa vizuri? Maana yake halisi ni kwamba ile operation, ile kazi, niseme mtiririko wa utendaji kazi wa Mungu, na wewe umehusika. Yaani na wewe uko ndani katika mpangilio wa Mungu kufanya kazi yake hapa duniani. Unanielewa vizuri? Watu wengi sana wamejikuta wanakuwa wanatambulika kutokana na umasikini walionao. Watu wengi wamekuwa wanatambulika kutokana na magonjwa walionayo. Watu wengi wamekuwa wanatambulika kutokana na shida walizonazo. Watu wengi wamekuwa wanatambulika kutokana na dharau wanazoonyeshwa maofisini. Watu wengi wamekuwa wanatambulika kutokana na mateso ambayo wameyapitia ama wamewahi kuyapitia. Watu wengi wamekuwa wakitambulishwa na mazingira walionayo. Yaani huyu ni masikini, huyu ni tasa, huyu hana kazi, ni jobless, huyu yuko hivi. Yaani umekuwa unatambulika hivyo. Kuna mtu ananielewa? Umekuwa watu wanakusoma hivyo, watu wanakuelewa hivyo. Na huu ni utambulisho ambao umepatiwa kutokana na aina ya mazingira ambayo umejikuta unayaishi. Huu ni utambulisho ambao umejikuta unapewa kutokana na mfumo wa maisha ambao uko nao. Watu wanakuita wanavyotaka, watu wanakutaja wanavyotaka, watu wanakudharau wanavyotaka. Na kwa bahati mbaya sana umejikuta unakwama hapo. Yani unachukua ule utambulisho ambao wazazi wamekupa, unachukua ule utambulisho ambao ndugu wamekupa, unachukua ule utambulisho ambao bosi wako amekupa, unatembea na ule utambulisho ambao majirani wamekupa kwamba wewe utabaki vile vile. Wewe na kuna watu wengi sana kwa bahati mbaya wamejikuta wanaumizwa sana na maneno ambayo watu wamekuwa wakiyatamka juu yao. Watu wengi sana wamekuwa wakiumizwa kutokana na majina na namna ambavyo wanatambulika kutokana na jamii ambavyo inawachukulia, which is very bad. Ni kitu kibaya sana kwa sababu shetani anatafuta mlango kwa njia hiyo hiyo. Sasa nataka leo nikupe nini? Nikupe maarifa mapya ambayo yatakusaidia sasa kwenye ufahamu wako uweze kutambua position, uweze kutambua nafasi ulionayo, vile Mungu anakuchukulia wewe, vile Mungu ambavyo anakuheshimu, vile Mungu ambavyo amekutoa kwenye hali ya utumwa mpaka akakupa nafasi ya kuwa rafiki, mpaka akakupa nafasi ya kuwa mtoto, mwana wa Mungu, mwana. Unanielewa vizuri? Yaani kutoka kwenye kudharaulika mpaka Mungu anakupa position. Manake ni kwamba Mungu alikutoa mahali, Mungu alikutoa mahali ambapo ulikamatika, Mungu alikutoa mahali ambapo ulishikiliwa, Mungu alikutoa mahali ambapo ulikuwa umezikwa kabisa, hatima yako ilikuwa imeishia pale, hakukuwa na jambo lolote la kesho yako, haukuwa na nafasi ya kuendelea tena mbele kwa sababu ulikuwa umekamatwa mahali. Na kitu kibaya ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba shetani anapojaribu kukushikilia, shetani anapokuteka, shetani anapokukamata, kitu cha kwanza huwa anabadilisha identity yako. Shetani akikupata, akipata maisha yako, kwanza anaondoa ule utambulisho wako ili usijitambue wewe ni nani. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukirudi kwenye historia ya Musa, walitaka Kubadilisha identity, walitaka kubadilisha utambulisho wa Musa, na akajikuta Musa anaishi kwenye nyumba ya yule ambaye baadaye watakuja kufanya negotiation ya kuwatoa wana wa Israeli na kuwarudisha katika nchi yao. Kuna mtu ananielewa? Sasa Musa pamoja na yote ambayo alikuwa anakutana nao katika ile nyumba, lakini kuna vitu ambavyo Musa alikuwa hakubaliani navyo kabisa. Alikuwa hakubaliani navyo kabisa. Kuna vitu alikuwa anajaribu kucheka, anaona vinaenda tofauti. Anasema mbona mimi sio kama, mimi sio wa hapa, mimi sio wa hapa. Mbona kwa hivi vinavyoendelea mimi sio wa hapa. Na kuna watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wana struggle kwenye maisha yao. Nataka nikufunulie hichi kitu uweze kukielewa, mtu wa Mungu. Watu wengi wamekuwa wakistruggle kwenye biashara walizonazo kutokana na level na aina ya biashara ulionayo. Ukijitazama ndani yako unasema mbona mimi sio wa level hii? Mbona mimi sio wa kufanya hii biashara? Mbona mimi najiona kabisa ni wa viwango vingine? Mbona mimi najiona kabisa sio wa kuendelea kuteseka kwenye madeni? Mbona najiona kabisa sio wa kuendelea kustruggle kwenye hii biashara ndogo ndogo ambayo naendelea kukopa kila itwapo leo? Mbona mimi sio wa kuendelea kuteswa na bosi kwa nafasi nilionayo? Mbona mimi sio wa kuendelea kunyanyasika, sio wa kuendelea kusumbuliwa na wafanyakazi wenzangu? Nikijitazama ndani yangu najiona kabisa mimi sistahili kuwa hapa. Ndo kitu ambacho Musa alikuwa anakiona kwenye maisha yake mpaka akaamua kuondoka, mpaka akaamua kuondoka, kwa sababu kuna matendo alianza kuyatenda na yakaanza kuashiria kabisa huyu sio wa hapa. Na watu wengi mmeendelea kujishikilia, mmeendelea kujaribu kupambana, mnazuia machozi msionekane hisia zenu kwa sababu unahisi watakuchukuliaje, lakini ukweli ni kwamba you don't deserve to be there. Haustahili kuwa hapo, haustahili level ulionayo, kwa jina ulilonalo, kwa utambulisho wa kimungu ndani yako ulionao, haustahili kuwa hapo. Watu wengine wamekuwa mpaka wanakudharau, wanasema Mungu wako yuko wapi? Mungu, maana wanajua kabisa wewe ni muombaji, wanajua kabisa wewe ni mtu wa kanisani, wanajua kabisa wewe umeokoka, umeokoka kabisa na umempokea Yesu, mpaka wanaanza kukudhihaki. Maana yake ni kwamba wanajua kabisa wewe sio type yao, wewe sio level hiyo, lakini kwa nini uko pamoja nao? Kwa nini uko pamoja nao? Wanaanza kukudhihaki, wewe si unaendaga kanisani, wakati sisi tunaendelea na kazi wewe unaenda kanisani, wakati sisi tunaendelea na kazi zetu wewe waga unaingia kuomba, mbona waga unaingia kwenye ratiba za mifungo, lakini mbona uko pale pale, mbona bado uko pamoja na sisi? Wanaanza kukudhihaki kwa sababu level ulionayo sio level ambayo unastahili kuwepo hapo. Shetani ameendelea kuficha identity yako, shetani ameendelea kuficha ule utambulisho wako, ID yako ameendelea kuificha ili usijitambue na kuchukua hatua. Sasa tunaendelea na ratiba ya maombi madhabahuni. Watu wote ambao wamebadilishiwa utambulisho, watu wote ambao shetani amefanya namna yake na akabadilisha majina yenu, badala ya kuitwa jina lako unaanza kuitwa masikini, badala ya kuitwa jina lako unaanza kuitwa tasa, badala ya kuitwa jina lako unaanza kuitwa aliyeachwa, aliyetengwa, anayedaiwa. Majina yamekuwa ni mengi sana ambayo yanapoteza utambulisho wako. Utambulisho wako ndo unafichwa na adui ili usijitambue na kuanza kuchukua hatua. Sasa nimekuja na neno hili, Mungu ameliachilia kwa makusudi, nami ninamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa sababu anakwenda kupita kwa wote ambao imefika nyakati sasa wanatakiwa watoke kwenye nafasi ambazo walikuwa nazo na sio nafasi zao, inabidi sasa watoke. Nataka nikusaidie hiki kitu. Mungu wa mbinguni yupo kazini sasa. Kitabu cha Waefeso, mtu wa Mungu, nataka nikusaidie. Yani kuna kitu ambacho kinaanza kutendeka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kinaanza kufanyika sasa hivi. Yani kuna operation kabambe kabisa ambayo Mungu anaanza kupita nayo sasa hivi. Mungu anaanza kutengeneza watu wake. Mungu anaanza kuimarisha watu wake. Mungu anaanza kuwakomboa na kuwatoa watu wake mahali ambapo walikuwa wamekamatwa. Neno lake linasema alitukomboa akatuhamisha, alitukomboa akatuhamisha. Kwa hiyo haijalishi wakati mwingine adui amekubadilishaje, adui amebadilisha muonekano wako, adui amebadilisha jina lako, adui amebadilisha status yako, kwa position ulionayo kazini, sio level ya vitu ambavyo umesomea. Unastahili kuwa mkubwa zaidi, lakini kwa nini umestaki kwenye iko kiti? Unastahili kuwa bora zaidi kwenye ndoa, lakini kwa nini unaendelea kuteseka kwenye mahusiano na unashindwa kabisa kupiga hatua ya kuingia kwenye ndoa? Unashindwa kabisa kuingia kuwa na mke, unashindwa kuingia kuwa na mume, umeendelea kustruggle. Kwa nini? Kwa sababu adui anapoteza utambulisho wako taratibu. Unajikuta kuna kila aina ya dhambi zinakufuata wewe. Unatamani kuacha inashindikana, unatamani kuacha ulevi inashindikana, na unaona kabisa ni ulevi unakutesa, unaona kabisa kutazama picha mbaya zinakutesa, unaona kabisa kuendelea na uzinzi kuna kutesa, lakini unatamani uache, lakini inashindikana. Ni kwa sababu kuna identity imeibiwa na shetani. Neno la Mungu liko wazi. Biblia inatuambia hivi, nataka nikusaidie hapo. Adui haji mwivi, tunamuita mwivi, ni adui, ni shetani. Biblia inasema haji ila kuua, kuchinja na kuangamiza.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo adui anakuja kwa ajili ya kuiba pia, anakuja kwa ajili ya kuangamiza kwa kile ambacho kipo ndani yako na kinakutambulisha according to kwa namna ambavyo Yesu mwenyewe aliweka kitu ndani yako, kwa namna ambavyo Mungu alikuumba since day one, lakini adui anavyokuja anakiiba kile kitu ndani yako. Maana yake ni kwamba unaanza kujiona wewe ni kama kopo. Na ndio maana leo hii kuna watu kwa ajabu sana na kwa masikitiko makubwa sana, wengi wanaamua kupoteza maisha yao. Sijui ni kwa sababu gani. Wengine ni kwa sababu ya mapenzi, wengine ni kwa vitu ambavyo hata hakuna sababu ya kuvitaja hapa, lakini wanaamua kupoteza maisha yao, wanaamua kujikataa, wanaamua kuingia kwenye dhambi, wanaamua kujiuza, wanaamua kuachana na Mungu kwa sababu wanajiona makopo, wanajiona makopo. Yani wakitembea wanajiona wao ni nothing. Na shetani amefanikiwa sana kwenye maisha yao kwa sababu amewafanya wajione wao sio kitu, wao sio kitu. Huenda nazungumza na wewe, imefika mahali unajiona wewe sio kitu, wewe ni wa kawaida sana, hauwezi ukakaa kwenye level za wasomi pamoja na kwamba umewahi kusoma, hauwezi ukakaa kwenye level za mabosi, watu ambao wanapokea mishahara mizuri, pamoja na kwamba umewahi kufikia hizo nafasi, lakini shetani ameiba kitu fulani ndani yako, amekunyang'anya kitu fulani ambacho ndo kilikuwa kinakupa ujasiri, na mwisho wa siku umejikuta hauna ujasiri, tumaini limepotea, imani imeshuka na umekata tamaa kabisa. Umekata tamaa kabisa. Hizi ni siku 21 za kubadilisha maisha yetu. Ni siku 21 ambazo tunakwenda kupokea majibu yetu kutoka kwenye kiti cha enzi. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Nikusomee hapa nikupe msaada. Neno la Mungu linasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna vitu viwili nataka nikusaidie. Kuna vitu viwili, mstari wa pili na watatu. Neno la Mungu linasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, unanielewa vizuri, ambaye ndo Mungu wetu, kuliko yote tuyaombayo. Manake ni kwamba kila tunachokiomba Mungu huwa anajibu na ana uwezo wa kukijibu. Okay, tuachane na kuomba. Hata vitu ambavyo tunaviwaza Mungu huwa ana uwezo wa kuvijibu. Yani before, kabla haujaenda kwenye maombi, kabla haujaingia kupiga magoti, tumejikuta huwa tuna shauku. Tuna shauku kwamba wiki hii Bwana mimi nataka niombee ndoa. Wiki, yani Mungu akitazama ndani yako anauona uhitaji. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikikwambia kitu, Mungu ana uwezo wa kukujibu hata kabla haujaingia kwenye maombi. Pamoja na kwamba maombi ni lazima, yani ni lazima umwalike Mungu, lakini sio sababu kwamba Mungu hawezi kukujibu. Ni vitu vingapi haujawahi kuviomba lakini Mungu amekujibu? Let's talk. Tuzungumze mimi na wewe. Ni mara ngapi umekuwa ukiomba kesho uamke salama? Ni mara chache. Mara zingine wengi tumekuwa tunalala bahati mbaya, sijui tunalala tumechoka, lakini bado tunaamka salama. Unadhani ni nani ambaye alikuombea wewe ili uamke salama? Vitu vingi tumekuwa hatuviombi, lakini Mungu ameendelea kuviachilia. Ndio kitu ambacho nakizungumza hapa. Mungu ana uwezo wa kujibu, ana uwezo wa kujibu na kufanya mambo ya ajabu mno hata kuliko yale tuyawazayo. Naomba nikusogeze mbele. Biblia inasema hivi, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sio kwa kadiri ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani ya Mungu, sio kwa kadiri ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani ya Yesu, na sio kwa kadiri ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani ya Roho Mtakatifu. No, no, no. Ni kwa kadiri ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako. Nazungumza na we mama. Yani kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, kuna majibu ambayo umekuwa unatamani kuyapata na yanakwenda kutokea kwenye maisha yako, lakini inatokana na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako baba, inatokana na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako kijana, inatokana na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako binti. Nazungumza na wewe. Mambo ambayo umeendelea kuyaomba madhabahuni, vitu ambavyo tumeendelea kumlilia Mungu. Mungu amesema ana uwezo wa kujibu, aidha uombe au hata ukiwaza, ana uwezo wa kujibu. Lakini ukiomba na ukiwaza vyote sawa, ila kikubwa zaidi ni kutokana na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako. Sio nguvu ambayo iko mbinguni huko, ni nguvu ambayo inatenda kazi. I want somebody to understand this. Nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako. Una nguvu kubwa sana ndani yako. Una nguvu kubwa sana ndani yako. Na ndo kitu pekee ambacho adui amefanikiwa kukiiba ndani yako, na umejikuta na kujiona we ni wa kawaida, we ni wa kubaki kuendeleaga kuajiriwa tu, kwa sababu hauna mawazo ya kuanzisha biashara mpya. Ukitaka kuanzisha kitu kipya unahisi hautaweza, utafilisika. Umebaki kuwa na hali ya uoga, hauna ujasiri ndani yako, unahisi hauwezi tena. Lakini kuna nguvu ambayo shetani ameichukua na ameiiba ndani yako, ameidhoofisha kabisa, unashindwa kuitazama ukiiangalia. Kwa nini? Kwa sababu ulimweka Mungu mbali. Wakati mwingine tunakosa huu ujasiri, wakati mwingine tunashindwa kujitambua sisi ni kina nani kutokana na sosi wetu, chanzo chetu, chanzo cha uzima wetu, chanzo cha maisha yetu tumekiweka mbali. Mungu tumemweka mbali. Mungu tumemweka mbali. Jaribu kucheki, nitakusomea kadri siku zinavyozidi kwenda. Nitakusomea habari ya Gideon.
Malaika wa Bwana anamtokea anamwambia, inuka ewe shujaa, inuka ewe shujaa. Gideon yuko busy, anaendelea na ratiba za ajabu ajabu, anaendelea na kazi za ajabu ajabu za kijijini kwao, anaendelea na vitu vya ajabu ajabu, amekaa chini kwenye kivuli. Anakuja malaika wa Bwana anamwambia, inuka ewe shujaa. Imagine mtu ambaye ni wa kawaida kabisa yuko huko anaendelea na mambo yake, lakini kumbe mbingu zinamtambua kama shujaa. Mbingu zinakutambua wewe kama mtu wa tofauti sana. Mbingu zinakutambua wewe kama ni mfanya biashara mkubwa sana. Lakini jaribu kucheki vile ambavyo wewe unajichukulia. Mbingu zinakutambua kama wewe na ndoa yako mmefanikiwa vizuri sana, lakini jaribu kucheki fikra zako na mtazamo wako ndani ya ndoa yako. Mbingu zinakutambua kama wewe ni mtu ambaye umefanikiwa, ni tajiri kwa viwango vikubwa, lakini jaribu kucheki uchumi wako, lakini jaribu kucheki mindset yako, vile ambavyo unajichukulia na kutokana na madeni na mikopo ambayo imekuzunguka, the way ambavyo unajichukulia. Neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje? Unajichukuliaje? The way ambavyo unajichukulia wewe haimaanishi Mungu anakuchukulia hivyo. Mungu anakuchukulia kiutofauti kabisa. Mungu anakutazama kiutofauti kabisa. Na ndio maana tukirejea tena kwa Gideoni, Gideoni alikuwa anajiona dhaifu, maskini, ni mtu wa kawaida, ni mwananchi wa kawaida kabisa kule kijijini, lakini kumbe mbingu zinamtambua kama shujaa. Na ndio maana alipokuja malaika wa Bwana akamwambia, inuka ewe shujaa, kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Ni wewe ndio unayekwenda kulisaidia taifa, ni wewe ndio unayekwenda kusimama na kuwaongoza watu wangu. Mungu anazungumza. Mungu anazungumza. Watu wengi mnatakiwa msimame kwenye nafasi zenu ili kusaidia familia zenu, lakini mmeendelea kujidharau, mmeendelea kujichukulia kawaida kutokana na umri ulionao. Labda umri ni mdogo, labda umri umeenda sana. Unaona mimi haiwezekani tena, mimi nimefika jioni, mimi haiwezekani tena, labda bado mdogo sana. Unajichukulia kawaida kutokana labda na uchumi ulionao, lakini Mungu anakutazama tofauti kwamba ni wewe ndio utakaye kwenda kuikomboa familia yako, ni wewe ndio utakayesimama kuisaidia ndoa yako, lakini umeendelea kuona mimi ni wa kuteswa, wa kupigwa na mume tu. Lakini Mungu anakutazama tofauti kwamba ukisimama hata ukawaza tu juu ya ndoa yako, Mungu ana uwezo wa kujibu. Tumejichukulia kawaida, tumejichukulia kawaida, na ndo hapo ambapo tumeendelea kupigwa na adui. Very bad, very bad. Ninakupa siri za ulimwengu wa roho, nakupa siri za mbinguni. Mwenye sikio na asikie. Mabadiliko tunayahitaji. Tunatamani tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Mungu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Mungu bado hajashindwa. Mungu bado hajashindwa kwenye maisha yako. Unaendelea kulia sana. Badala uwekeze muda wako katika maombi na kumtafuta Mungu, unaendelea kuliwaza sana tatizo lako. Unaendelea kutoa machozi na kuendelea kusimulia watu wengine. Badala ya kusimulia huko umsimulie Mungu ili aweze kukusaidia, lakini umeendelea kusimulia watu wengine vile ambavyo unanyanyasika kwenye ndoa yako. Imagine maelezo ambayo unawapa watu wengine, ungeamka usiku ukaanza kumsimulia Mungu. Take time, chukua muda, msimulie Mungu, mwambie Mungu, tazama mume wangu kila akirudi kuna hiki, nimekuwa nikipigwa, nikinyanyasika, nikiteseka. Jaribu kucheki hali yake ya ulevi, angalia tabia alizonazo. Msimulie Mungu, talk to God, msimulie Mungu wako, naye anajua atakusaidiaje. Acha kuzungumza matatizo yako, nobody care. Hakuna mtu anaweza akakusaidia, hakuna mtu anaweza akasimama na wewe 1% akapambana kukusaidia. Utaendelea kujiuza, utaendelea kuuza siri za nyumba yako, utaendelea kuuza siri za kambi, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasimama kukusaidia zaidi ya Mungu aliyekuumba na anayekuwazia mema. Anasema anatuwazia mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho, siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa siku zilizobaki kukamilisha siku 21 za maombi hapa madhabahuni, yako majibu ambayo Mungu anakwenda kuyaachilia kwa wale tu ambao watajitambua wao ni kina nani katika ulimwengu wa roho. Wao ni kina nani? Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Unatakiwa usimame uanzishe kampuni yako. Unatakiwa usimame kwenye ofisi ulioajiriwa na ofisi yako ianze kufanya vizuri. Wakijiuliza kwa nini sasa hivi tunaendelea vizuri, ijulikane kuna mtu anayemjua Kristo yuko ndani ya ofisi. Ijulikane kuna mtu anayemjua Kristo ndani ya familia, na ndio maana familia sasa hivi inaendelea vizuri, na ndio maana sasa hivi ndoa inaendelea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu imefika mahali umejitambua, umetambua position ulionayo. Hakikisha mtu wa Mungu, hakikisha mtu wa Mungu unatambua nafasi Mungu aliyokupa kwenye ulimwengu wa roho. Naitwa Innocent Mashauri. Natamani sana kuendelea kuzungumza. Natamani sana kuendelea kuongea na wewe. Natamani sana kuendelea kuongea na maisha yako. Huenda umejikatia tamaa, umejikatia tamaa pakubwa sana. Umejikatia tamaa pakubwa sana. Ulishajua kwamba mimi ni basi, haya ndo maisha tuliyoumbiwa. Mbona babu, baba, wazazi wangu wote wameishi hivi, mimi ninawezaje nikaendelea? Hapana, kuna cheni ambayo tunakwenda kuikata. Kuna mnyororo, kuna kamba ambayo tunakwenda kuikata. You have to go beyond. Ni lazima uende mbele zaidi. Ni lazima uwazidi wazazi wako. Kama walimiliki kiwanja kimoja, wewe ukamiliki viwili. Kama walimiliki magari kadhaa, ukamiliki zaidi. Kama walimiliki biashara kadhaa, ukamiliki zaidi. Na kama hawakumiliki chochote, ukawe wa kwanza kwenye familia. Naongea na mtu, ukawe wa kwanza kwenye familia kumiliki. Ukawe wa kwanza Kwenye familia kumiliki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hizi ni siri ambazo tunaendelea kuziachilia madhabahuni. Ninazidi kuomba mbele za Mungu kwa kila mtu ambaye ameendelea kuachilia sadaka yake kwenye ratiba hii ya mfungo. Maombi yanaendelea pia. Tunaziombea sadaka. Sadaka ni mkono mrefu wa imani wa kuendelea kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo ibada hizi ambazo zinaendelea hapa madhabahuni na sadaka zako ambazo unaendelea kuziachilia, hatunyamazi madhabahuni. Sadaka zako pia zikapenye na kufika kwenye kiti cha enzi, zikamkumbushe Mungu juu ya mahitaji yako, zikamkumbushe Mungu kwamba wewe unatakiwa kusimama kwenye nafasi gani. Sadaka ambazo unaziachilia madhabahuni zikamkumbushe Mungu ya kwamba unatakiwa usimame na ukomboe vitu ambavyo unatakiwa uvikomboe. Kwa jina la Yesu ninaomba kutoka madhabahuni. Mungu wa mbinguni akusaidie. Tukutane siku inayofuata kwenye ratiba yetu ya mafundisho na maombi ya kukomboa na kumiliki hapa madhabahuni. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.